Bana, kilomita 445 kutoka Dar es Salaam Tanzania. Sasa hivi tuko Dodoma, safari bado inaendelea. Unaona tuko na DJ, safari haichoshi kabisa kwa sababu inatakiwa tufike Mwanza, Mwanzani, na huko issue ni moja tu. Tunazindua ofisi mpya ya Rider Car Painting na Upgrading. So safari inaendelea. Mimi naitwa King B, nipo kwenye safari kama unavyoona. Watu ni wengi, mastaa ni wengi, ni tuna enjoy sana. Mziki unaendelea, hatuchoki, na tukiwa kumaliza kilomita 1130 mpaka Mwanza, na mastaa ni wengi by the way. Tupige nao story tuone experience yao ya safari iko vipi toka tumeanza safari mpaka tumefika. Huyu unayemuona hapa anahangaika hangaika ni Gigi. Huku kushoto ni Masha. Lakini hii ni safari fulani hivi. Nini tena?
Mimi ndo nimeyatupa.
Nini tena?
Alikuwa nadhani ni energy.
Energy tena? Energy.
Sina nguvu.
Na madhara zile.
Madhara ya viwanda vimetengenezwa kila siku anatoa huko wakina Mo, wakina Bakhresa, Red Bull ina madhara.
Red Bull.
Energy.
Gigi. Ndio tuchapie kiasi hicho.
Wewe unasema Red Blue au ni Red Bull?
Red Bull.
Bana wewe usinifundishe Kiingereza.
Pole na uchovu.
Hata sijachoka.
Safiri na baby.
Ranza vina nansa jamani. Maisha yenye magumu haya.
Nilimsikia ambaye anasema Gigi, kwa nini asafiri mwenyewe?
Mbona Masha hajasafiri mwenyewe?
Masha, Masha. Mbona hujasafiri mwenyewe mambo?
Kwani safiri mwenyewe?
Uko poa?
Niko poa.
Unataka kusafiri mwenyewe kabisa?
Ah, kabaridi lote la huko Mwanza. Mwanamume wangu nimwachie nyumbani na sasa hivi kuna baridi, kuna kipupwe. Namwachia nani kwa mfano? Eti Gigi.
Mimi niko upande wako, usemalo ndo ninalotaka kusema mimi. Yaani namwachia nani?
Nipe utofauti wa ambao wanasafiri wenyewe na nyie ambaye mmesafiri na ubavu wenu.
Wanadondosha udenda kwenye mashati ya makaka za watu. Unajua mpenzi wako hana kinyana, wewe hana ishtizai, hana baya. Mwenyewe ukitimamata naona mpenzi wangu kanibariki. Wewe dada umeenda kula domo umeletea bega ni kwa mpenzi wa mtu, mume wa mtu. Safiri na wapenzi wenu mwalalie.
Kama sisi kwanza.
Basi John Master. John Master uko wapi? John Master uko mwenyewe. Huku watu wana enjoy, wamesafiri wawili wawili. Wanasema wana enjoy. Wewe uenjoy?
Mimi sina enjoy baridi, si unajua mimi msela.
Jamaa tunaongea na wake zetu. Ndio mlete mic.
Unaongea na mke wako?
Naongea na mke wangu.
Umeona anaonyesha kwa jinsi gani ambavyo anateseka mpaka anamkumbuka aliyomwacha.
Mimi mpenzi wangu yupo nyumbani da.
Yuko Dar es Salaam. Una mpenzi sasa hivi official?
Nina mke.
Una mke?
Vibaya mno.
Umeoa?
Haya, unajua mimi. Yangu.
Imekuwaje hujatembea naye?
Usikii unasema?
Ana mambo yake anafanya nyumbani.
Majukumu.
Majukumu ya kinyumbani. Ya kazi.
Chochote cha kumwambia Gigi?
Aendelee na mpenzi wake.
Nakupenda.
Wakifika wachangamshane.
Wakifika?
Wachangamshane.
Gigi, cha kumwambia John Master?
Ameniambiaje kwani?
Anasema ukifika. Umesemaje? Umesemaje?
Wakifika yeye na mpenzi wake wachangamshane.
Ya, nitamchangamsha mpenzi kimapenzi mpenzi.
Wapuzi. Kwa hiyo
Bado nataka tupate utetezi kwa ambao wamesafiri wenyewe. Nasikia mnatoa udenda.
mimi hapa nimesafiri mwenyewe. Gigi na Masha kusema kama unakuja na mpenzi wako.
Kusema.
Kwenye posta mbona ulikuwa peke yako? Ungeweka posta ya kapo.
Unaumia. Na sasa umeulizia mipira na nikwambia huku mipira haipatikani, kuna maputo.
Unateseka.
Utajikinga
Hakikisha una kondomu.
na mashabiki zangu wa Mwanza
Mimi nimemwambia mimi masuala ya ngono mimi niliwaga sio vitu vyangu. Mimi unajua mimi ngono situmii. Ila Gigi ananiambia mdogo wangu sikia. Chukua kondomu.
atumii. Mpaka
Gigi kuja kwako.
Ya Gigi ameniambia katika vitu ambavyo amenisii Mwanza nifanye ngono. Sasa
Labda tupate na ushauri wa Masha.
Wanaume wa kuna baadhi ambao hawa kweli wakienda raundi moja, yaani raundi moja dakika 2, uongo shoga yangu.
ila amejiongelea mwenyewe, yeye ni mwanaume wa daa, mimi mwanaume hapana.
Wanaume wa daa wako tofauti baby. Wanaweza wakaenda raundi moja
Wewe ndio mwanaume wa daa. Alafu ndio kuona kula chips pale na mshikaki.
Ndio.
Chips ai ovyo.
Mume wangu amekula ugali wa dona.
Ugali wa dona.
Shemeji yangu kala ugali wa dona.
Wewe usimii.
Hawana ubabaifu.
Tuko na meneja zetu hapa, tunao baba hivi kabisa. Hatutaki meneja tena. Gigi unataka tena meneja?
Nani? Mtu yaani yeye kani meneji kitandani uko nini kuliko wengine ni meneji mwingine. Utanimeneji wewe.
Mimi naogopa. Una Gigi anakwambia kabisa kwamba yeye mume wake ana meneja akiwa kitandani. Mambo ndo haya mwenyewe anasemaga, vini vinapotea. Achelewe kusema hivyo msanii. Mimi mwenyewe ndo hivyo.
Tupate utetezi pia Spider. Spider Bongo. Spider Mchongo. Spider bana, tukusikie na wewe bana. Spider salama?
Oya kwema?
Kwema?
Unyama?
Safari vipi bana?
Safari bomba?
Fresh kabisa.
Yaani unyama ni mwingi sana.
Nakuona bana.
Tunaonana. Tunaonana.
Bana Spider umetembea na kapo, umetembea mwenyewe.
Kama unavyoona ubavu wangu wa kulia. Ehe. Kwanza nimpongeze, basi ni nzuri sana, tumelipenda. Basi ni kali. Yaani ni unyama mwingi sana. Tumekula tumeshiba. Kwa hiyo tunatarajia tukienda huko Mwanza unyama utakuwa ni mwingi zaidi. Yeah.
Hivi kuna Spider Woman wa Bongo?
Oh, Spider-Man wa Bongo. Sijamuona huyo. Yupo kwani?
Unauliza maana yake kama uko na mwenzo aenda tunategemea na yeye Spider Woman.
Hapana, hapana.
Sare zake za kike.
Spider mwaga ni mmoja tu. Spider ni mmoja tu. Alafu yule mwanamke anamwaga tu mambo fulani vya mpenzi, unajua? Eh.
Sasa hapa nikajiuliza ndugu yetu Ndaro. Nilitegemea angekuja na clown yake bana, izindue zindue.
Ana hela ya mafuta ya kumfikisha huku anatoa wapi?
Ndaro na?
Aliahidiwa hela ya mafuta mpaka leo hajapewa. Mwambie huyu hapa kama
Ndaro unasikia?
Anasemaje?
Una hela ya mafuta ndugu yangu.
Ndugu yangu, yani nipewe crown nishindwe kuimudu. Crown ni kitu cha kushinda kumudu.
Mafuta lita moja 3500 naitoa wapi huyu?
Kumbe ni 3500. Wanapata faida kweli.
Uitakaye shilingi ngapi?
Ndio omega juu 5000 basi wananidhulumu. Mimi wananunua lita 5000. Tena mwambia keep change. Mdogo wangu, gari ni vitu vya kawaida, nasikia Spiderman wa mchongo. Gari ni vitu vya kawaida. Ninavyokuambia sasa hivi gari iko full tank, ikipungua hata kidogo naongezea. Na lita moja imenunua 5000. Sasa ndio umenifumbua macho. Nitakuwa nanunua kwa 3500 kama nilivyosema. Yeah.
Sasa Spider unahitaji kuwa na gari kweli?
Mimi gari ninayo.
Una gari?
Eh.
Gari gani ulionayo? Gari laya. Ana gari laya.
Aendesha maisha yake nayo
Wewe unasikia unaambiwa, yani wewe unaendesha maisha yako, unaona kama unaendesha gari, si ndio? Gari umetoa wapi?
Gari ninayo.
Gari gani aseme?
Gari gani?
Gari ya matairi manne.
Mimi namiliki Crown, ni mpya kabisa na ina plate number E. Wewe unamiliki nini?
Mimi namiliki gari yenye matairi manne yenye plate number D.
Bana, itoshe kusema mimi nina gari namiliki Crown mpya na nimeacha imepaki iko full tank. Huyu kijana asiwadanganye chochote.
Ya kupewa ile, ya kupewa, ya kupewa.
Kwa nini asipewe yeye?
Sasa kuna ile service tuliahidiwa, alafu pia tukaahidiwa kwamba tutajazwa full tank na comedian ambaye anaitwa Dulvani. Amefanya hivyo tayari.
Service niliitwa nikafanyiwe. Sababu Dulvani ananiambia nichague kitu kimoja. Ananiambia nichague kati ya service na full tank. Nikamwambia bana, mimi nitachukua full tank, service nitajua mimi mwenyewe nafanya wapi. Kama bahati kesho yake naamka nimetafuta na watu kama wanne hivyo wa magari. Wakaniambia basi tunakufanyia service bure.
Bure.
Nikamchagua mmoja nikamwambia nitaleta gari unifanyie service, sasa hivi naenda safari. Nikirudi nitakuja nifanyie service. Lakini tukirudi kwenye mafuta, bahati nzuri Dulvani niliwasiliana naye akaniambia nimpe budget, nishampa budget, nikamwambia bana full tank ya Crown ni 220,000. Ameniambia nikachukua ile pesa. Bahati mbaya kabla sijaenda kuichukua ndio ikatokea safari ya Mwanza. Kwa hiyo na nilimwambia Dulvani popote alipo, nikirudi mguu wa kwanza ni kwake. Amekosea mtu kuahidi. Amechokoza pabaya, nitamwandama kila anakoenda. Yeah, kabisa.
Kidogo cha kuzungumzia kuhusiana na ushindi wako wa Clown kulinganisha na comedian wengine ambao uliingia nao kwenye mtanange na ukashinda Clown.
Naweza kusema ushindi nilistahili. Nilistahili kabisa kwa sababu ni kitu ambacho nimepambania. Ukiangalia hata before, hata kabla ya mashindano ile finali. Mimi nilikuwa nawaambia watu kabisa twende tukachukue gari kwa sababu ni vitu ambavyo mimi naviona. Unajua mimi naoneshwa vitu vingi na Mungu yani. Nina maono of course. Yeah, yani ni wakati ya wale unasikia manabii wao wanaona vitu vya mbeleni. Mimi niliona kabisa naenda kuchukua gari hivi. Ndio maana nikawa nathibitishia watu kabisa tuende tukachukue gari. Na mimi ndio mtu pekee ambaye nisingechukua lile gari ningezalilika, maana ningekuja kuchekwa na nchi nzima. Unajua kila mtu anasema hivi unavyoongea hivi ikitokea umezingua ndio wala kina Mandonga unajua. Lakini nikasema hiki kitu nilichokiweka lazima nikakipambania nikakichukue.
La kusema labda kwa vijana wanaochipukia kama kina Spider-Man hawa, ongeza kukatika. Yaani kama wewe umewekeza kwenye kiuno, Spider, kama umewekeza kwenye kiuno, katika mpaka upate tuzo.